Yeye akachukua 10.
Kapoteza 500. 500 ya kwao, si ndio? Kaipoteza 500 ya kwao. Si ni 50 bob wenyewe anasema. Kwa 10 maana yake jero kapoteza balo ni kama 40,000 huku, sio 20,000.
50 bob, shilingi 50.
Kwa kanunua tiketi za 2000 maana yake 20,000 kaipoteza.
Ndio.
Shauri yake. Itatumiwa na watu wengine huko hizo tiketi zake.
Shauri yake.
Shauri yake. Ndio nakwambia sisi tunatakiwa tumpige Morocco tu, tumepiga mtu na shoga yake.
Zayumba Yunus anasema tuseme ukweli, walichofanya Kenya ni utoto, ache shobo, kila timu ipambane kivyake. Anasema hivyo. Hija Mzuzuri kutoka Mbagala, Dar es Salaam anasema iwe jua iwe mvua, Morocco lazima tuonyoshe, Kenya hawatuwezi.
Sasa unajua shida yetu sisi. Shida yetu sisi bana, shida yetu sisi wa Tanzania ni keyboard warriors. Watu fulani wa nyuma na kuandika na kuongea. Unapofika muda wa kuimplement tunachokiongea hapo ndo tunapo, yani hapo ndo tunapokuwaga tofauti. Yaani hapa kila mtu ataizungumzia walichofanya sio sawa, walichofanya sio sawa. Ulienda lini? Wewe mwenyewe uwanjani ulienda lini? Twende. Kwa sababu hapa tunazungumzia mechi ya Morocco tu. Hapa Mbangile alikuwa anasema ukivuta nyuma miaka kadhaa ni mechi za mahudhurio ya mechi za timu ya taifa. Huko miaka kadhaa mbali. Mechi tatu za kwenye makundi hapa. Mechi tatu tu za kwenye makundi michuano hii, wala usiende mbali, usiende nje ya michuano. Utaona the attendance jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo tunapaswa kwenda. Lakini hao wengine tutakuja kuelezana baada ya tournament. Lakini sisi tunapaswa kwenda uwanjani.
Tutimize wajibu wetu.
Kama shabiki tunapaswa kuhesabika siku ya kesho. Twende tujae pale au watu 41,000 au tuwaonyeshe ni wadogo sana kwetu, na ndio maana tulijenga uwanja watu 60,000 pale. Ashughulikiwe mtu pale, tuchinje na supu ya ngamia.